Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, vile vile nikikaimu nafasi ya mkurugenzi wa kichungaji katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na tunaongozwa na fundi wetu wa mitambo Simon Peter. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende aliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya asili ya majina ya Kikristo, na leo tunaingia katika sehemu ya nne ambayo tunataka tuone mapokeo ya Kiyahudi pamoja na uhifadhi wa nasaba au kuhifadhi ukoo, nasaba zetu za koo zetu. Tunaposema nasaba tunamaanisha nini? Mara nyingi kama kunatokea ugomvi wa watoto, hamjui baba au hamjui mzazi, wanasema tukapime vinasaba ili kujua kwamba kweli huyu anatokea katika ukoo huu au anatoka katika ukoo huu, anatoka katika laini ipi, anatoka laini hii au laini hii. Kwa hiyo ndio hivyo vinasaba. Kwa hiyo Wayahudi wana tabia ya kuhifadhi vinasaba vya koo zao, na vinasaba hivi ni kuangalia ile line kutoka yule babu wa kwanza mpaka hapo wewe ulipo. Kwa hiyo vinasaba hivi tunavipata kwa uzuri kabisa tunapofanya uchunguzi katika maandiko matakatifu. Na katika hayo maandiko matakatifu ndio tunaona hiyo line ni kama mstari umeanzia wapi kule, ukaja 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 mpaka ukakufikia wewe. Kwa hiyo inakuwa ni kama hesabu ya ukoo kwamba anapozaliwa baba anaanza babu mkubwa yule, anakuja babu mwingine, babu mwingine, babu mwingine, anakuja baba, anakuja wewe mtoto, anakuja mjukuu, anakuja kilembwe na vitakavyoendelea huko mbele. Kwa hiyo ni ndio nasaba tunayotaka kuongelea katika kipindi hiki cha leo tunapojadili asili ya majina ya Kikristo. Sasa tuanze na Adamu pamoja na Eva na wanawe. Tunaona simulizi la kwanza ni lile la Adamu na wanawe, kuonyesha uzao wao au nasaba zao. Inaanza na uzao wa Kaini. Mzaliwa wa kwanza wa Kaini aliitwa Henok. Henok au Enoch. Henok au Enoch au Enoki katika Kiswahili kilicho rahisi. Na mtoto wa huyu wa Henok au Enoch aliitwa Iradi, na mtoto wa Iradi aliitwa Mehuyaeli, na mtoto wa Mehuyaeli aliitwa Lamek. Kisha ikafuata maelezo ya familia ya Lameki kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 17 hadi 24. Alafu wazao wa Seti, mwanawe wa kwanza aliitwa Enosh, kisha Kenani, kisha Mahalaleli, na mstari unaendelea hadi kuzaliwa kwa Shem, Ham na Yafet. Shem, Ham na Yafet kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya 26 hadi ya 32. Baada ya hapo inafuata gharika kuu kutokana na ile historia tunayoipata katika Biblia. Sasa tuone mababu baada ya gharika kuu ni akina nani? Kwa baada ya gharika kuu tunasikia wazao wa Shem pekee ndio wanaotajwa Kwa sababu wengine wote waliangamia katika gharika. Mstari huo unaendelea kama ifuatavyo: Shem, Arfaksadi, Shela, Eberi, Pelegi, Reu, Serugi, Nahor na Tera. Na hapa Tera alikuwa ni mwana wa tatu na Abramu alikuwa na wana watatu huyu Tera. Maana yake kuna Abramu, Nahor na Harani. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 10 hadi ya 26. Na wazao wa Tera wanafafanuliwa zaidi kutokana na umuhimu wao katika nafasi ya Abramu. Jua katika hawa wana wa Tera ndio babu ya wana wa Ibrahimu. Na Ibrahimu anapewa umakini au upekee na uzao wake unapewa upekee. Kwa sababu gani? Ni katika hiyo laini ya uzao wa Abrahamu tunapata haya makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo huyo anakuwa ni kiungo. Na kutoka katika hayo makabila 12 ya wana wa Israeli, kiungo hicho kinaendelea au nasaba hiyo inaendelea hadi tunapata shina la Yuda au kabila la Yuda, na kuzaliwa kwa Yesu Kristu kunatoka katika shina hilo la Yuda, mzao wa Daudi. Kwa hiyo tunaona huo mstari nasaba ilivyowekwa tangia kipindi hicho. Sasa tuje tuone mababu wa Yesu, kwa sababu tushamtaja Daudi na tunajua kwamba Yesu anatoka katika hilo shina, shina la Yese katika Daudi huko. Kwa hiyo Agano Jipya linaanza na mababu wa Yesu, anasema ukoo wa Yesu Kristo au nasaba ya Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Naona mwandishi anavyoeleza vizuri, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Tunasoma katika kitabu Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 17. Mwinjili Mathayo anaunganisha nasaba au huu ukoo wa Yesu kwa usahihi kutoka Ibrahimu. Kwa upande mwingine, Luka anaeleza mababu wa Yesu akianza na maneno ya msingi sana, akiwa mwana kama ilivyodhaniwa wa Yusufu. Kwa hiyo ukoo ule ulisema sisi, huyu ni mwana wa Yusufu kama ilivyodhaniwa, ilivyofahamika katika akili zao, mwana wa Eli, mwana wa Matati, mwana wa Lawi. Anataja ukoo kwa ukoo, hatua kwa hatua. Kiungo kinaendelea hivyo hivyo mpaka mwana wa Seti, mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 3 aya 23 hadi ya 38. Tofauti na mwinjili Mathayo, mwinjili Luka anamuunganisha Yesu na mwanzo wa uumbaji, manake mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Msemo huu kama ilivyofikiriwa, ilivyodhaniwa, ilivyoeleweka katika akili za watu, inaonyesha usikivu mkubwa wa utamaduni wa Kiyahudi wa kuhifadhi muunganiko wa kizazi na kizazi. Muunganiko huo, sijui kwamba katika makabila yetu tunayo tabia ya kuunganisha kwamba huyu ni wa ukoo fulani wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani mpaka tulipoanzia. Kwa hiyo uhifadhi huu wa nasaba ya Kiyahudi unaelezea jinsi Mkristo na haja ya kuwa na orodha ya majina ya walioishi katika imani ya Kikristo, walioishi katika nasaba ya imani, kwa Kwa sababu tunapoongelea nasaba ya damu, vile vile kuna nasaba ya imani, nasaba ya kiroho. Kwa hiyo katika muktadha huu kuchagua jina la Kikristo ambalo ni la mtakatifu ni kuingia katika nasaba ya kiroho ya watakatifu ambao wanatuunganisha moja kwa moja kwa Mungu katika imani yetu. Kwa hiyo walioishi katika imani tunawafahamu kama watakatifu, tunafahamu na historia yao, tukachukua majina yao, tunaingia katika nasaba au laini ya watakatifu na waliojitahidi kuishi katika hayo majina ya hawa watakatifu. Mfano, tuchukue tu mfano wa jina moja. Kama mtu unaitwa Simoni Petro, maana yake umechukua jina la Mtakatifu Petro, na kuna mamilioni ya watu duniani ambao wamechukua jina hilo. Kwa hiyo na wewe unaingia katika nasaba ya hawa waliochukua jina hili la huyu mtakatifu. Tunaingia katika hiyo laini au mstari wa utakatifu, wa nasaba ya kitakatifu. Katika ubatizo kuna mzazi wa ubatizo ambaye anamsimamia yule anayebatizwa. Na mzazi wa ubatizo lazima awe ni Mkristu aliyebatizwa, maana yake mwenye nasaba ya watakatifu, mwenye nasaba ya Kikristo. Lakini licha ya hilo, wakati wa ubatizo tunataja au tunaimba litania ya watakatifu. Mtakatifu fulani utuombee, mtakatifu fulani utuombee. Halafu tunakuja tunamalizia na majina ya hawa wanaobatizwa, tunataja watakatifu wao. Kwa hiyo hii nayo inamaanisha ni kuunganisha huyu mbatizwa katika nasaba ya hawa Wakristo. Kwa hiyo kubatizwa maana yake nini? Kubatizwa basi au kupewa jina la ubatizo ni kuingizwa katika nasaba ya Wakristo kama Wayahudi walivyohifadhi nasaba yao ya kuingia katika mababu. Tunaingizwa katika mababu wa Kristo na tunachukua roho ile ya utakatifu ya hawa ambao tunachukua majina yao. Kwa hiyo kumbe nasaba na jina la kuchukua jina la mtakatifu ina maana zaidi, na kubatizwa kuna maana zaidi kwa sababu unaingizwa katika hiyo nasaba. Tunaunganishwa na kanisa zima, maanake kanisa la watakatifu ambalo liko mbinguni, kanisa lile ambalo bado wako njiani wala wateswa toharani, na sisi ambao ni kanisa ambalo tuko safarini, kanisa la hija. Kwa hiyo tunakuwa wote tumeunganishwa katika nasaba moja, katika mstari huo mmoja. Vile vile kuna wazo la kitabu cha mbinguni ambapo majina yameandikwa. Tunasikia mtu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kitabu au wazo la majina kuandikwa katika kitabu cha uzima, chimbuko lake hasa katika Biblia tunasema ni ule uhamisho wa Babeli, kwa sababu wale wana wa Israeli walipelekwa utumwani, kulikuwa hakuna hekalu wala hakuna sinagogi. Kwa hiyo hawakuweza kuingia sehemu ya sala, kusali pamoja na kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walitegemea tu wanalia, wana nini, na wakaishi maisha ya uchaji. Wakasema hawa wanaoomboleza na kuishi maisha ya uchaji, majina yao yanaandikwa mbinguni, thawabu yao iko mbinguni. Kwa hiyo wanasema majina hayo yakaandikwa mbinguni. Kwa hiyo hakukuwa na dhabihu wala ibada. Kwa hiyo wote walioishi katika unyenyekevu walihesabiwa haki na majina yao yaliandikwa katika kitabu cha uzima. Na kitabu hiki cha uzima kinatajwa vile vile katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 aya ya 8. Vile vile sura ya 20 1 aya ya 27. Wanasema wale ambao hawakuandikwa katika kitabu cha uzima walitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo ambao hawakuandikwa katika kitabu cha uzima wanatupwa katika lile ziwa la moto, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo, cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 15 na tena aya 20 sura ya 3 hadi ya 5. Sasa ni vigezo vipi vya kuandikwa katika hicho kitabu cha uzima? Ni kutubu dhambi zetu na kumwamini Mungu, kama tunavyosoma katika Wafilipi sura ya 4 aya ya 3. Kwa hiyo ni watu wanaotubu na kumwamini Kristo. Tusome vile vile katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 5, sura ya 8 aya ya 37 hadi ya 39. Yote hiyo inaelezewa vipengele vya wenye haki ambao majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Tukirudi nyuma katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya 32 hadi ya 33, tunasikia Musa vile vile akitaja habari ya kuandikwa katika hicho kitabu. Anasema, nifutwe, naomba unifute katika kitabu chako ulichoniandika. Namwomba Mwenyezi Mungu nifute katika kitabu chako ulichoniandika, kwa sababu ya mateso ambayo aliyapata pata pale. Anasema unifute katika kitabu chako. Tunachotaka kuona kwamba kumbe majina yanaandikwa katika kitabu maalum. Na tukisoma katika Zaburi ya 69 aya 28 tunasikia maneno, na wafutwe katika kitabu cha walio hai, wala wasiandikwe pamoja na wenye haki. Kwa hiyo ambao sio wenye haki, majina yao yanafutwa katika kitabu hiki cha uzima. Ni wenye haki tu ambao wanakuwa katika kitabu hiki cha uzima, majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha ukumbusho kiandikwe mbele zake kwa ajili ya wale wanaomcha Mungu na kulikimbilia jina lake. Tunasoma katika Malaki 3 aya ya 16. Kwa hiyo kumbe habari ya majina kuandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu cha uhai huko mbinguni, lipo katika maandiko matakatifu. Hivyo basi unaona na sisi Wakristo wa Katoliki tuna kitabu cha majina ya watakatifu, orodha, kuandika kitabu majina yetu katika orodha. Na hata unapobatizwa unasema jina lako liandikwa katika kitabu cha ubatizo. Ni alama ya sisi majina yetu kuandikwa katika kitabu hiki cha mbinguni. Tukisoma, tukiangalia katika misale ya Warumi toleo la mwaka 1970 ukurasa 113 hadi 124 tunaona habari hiyo ya majina, orodha ya majina ya watakatifu yaliyoandikwa. Kwa hiyo ni ishara ya nasaba kwamba nasaba zetu za watakatifu wetu walioishi imani yameandikwa katika kitabu hiki cha mfano hapa duniani cha uzima, lakini katika kitabu cha uzima kule mbinguni. Kwa hiyo kubatizwa ni kuingia katika hiyo orodha ya kitabu cha uzima. Kwa hiyo majina ya watakatifu yanayojitokeza katika kalenda ni baadhi tu ya majina ya watakatifu wengi ambao wanasherehekea huko mbinguni. Ndio maana kanisa limeamua kuchagua siku moja kwa ajili ya kuadhimisha, kusherehekea watakatifu wote, sio wale tu ambao wako kwenye kalenda, lakini wote waliobatizwa na kuishi maisha matakatifu, walioandikwa huko mbinguni katika kitabu hicho cha uzima. Inaitwa ni siku kuu ya watakatifu wote, Omnium Sanctorum. Kwa hiyo ni watakatifu wote. Mpendwa mtazamaji wetu, ninatumaini umepata somo zito kabisa Linalohusu majina haya ya Kikristo na saba yake kuandikwa, kuangalia ile orodha kutoka Agano la Kale, kutoka Adamu, unakuja watoto wake wale kina Kaini, Seti walivyoendelea, wakaja wakina Enoch, wakija wakina Abrahamu, wakija Daudi, mpaka anafika Yusufu, anazaliwa Yesu. Unaona muunganiko wa nasaba kutoka Yesu sisi tunabatizwa mpaka hapo ulipo wewe. Maana yake wewe una nasaba ya imani ya Kikristo, umeunganika katika hiyo laini ya Kikristo. Ndiyo maana tunapochagua jina, basi tuangalie jina lenye nasaba nzuri inayo tustahilisha kuandikwa katika kitabu cha watakatifu. Na maisha yetu sisi tutakapoishi vizuri, tunaingia katika hicho kitabu cha uzima, kitabu cha wale watenda haki walioandikwa katika majina yao mbinguni. Kama unaitwa Aurelius Augustinus, unaona alikuwa anaitwa Aurelius Augustinus, jina lake la kwanza ni Aurelius, lakini leo tuna Mtakatifu Augustino. Kwa hiyo na wewe jina lako la kwanza la ubatizo na lile la pili utakapojitahidi kuwa mtakatifu nalo litaingia, kama vile wakina Matias Mulumba, leo tunasema kuna Mtakatifu Mulumba. Kama kina Josephine Bakhita, leo tuna Mtakatifu Bakhita. Bakhita imeingia. Mtu yote anaweza akabatizwa akaitwa Bakhita. Mtu yote anaweza akabatizwa akaitwa Mulumba. Kwa hiyo jitahidi na wewe kama unaitwa Edward Masawe, jitahidi kuwa mtakatifu ili Masawe iingie katika orodha ya watakatifu, jina hilo takatifuza. Kama unaitwa Clement Kihio, jitahidi uishi utakatifu ili Kihio nayo iingie katika orodha ya watakatifu. Ndio maana kanisa linasisitiza tuchague majina ya watakatifu, na majina yetu haya mengine tutakapoishi vyema nayo yataandikwa katika orodha ya watakatifu. Ni watakie kila laheri tunapoendelea kusherehekea mwaka mtakatifu wa Jubilei. Kila kundi tunalitakia kila laheri katika maandalizi haya ya Jubilei ya mwaka mtakatifu wa 2025. Basi tumalizie kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.